Anaamuka na mambo yake ni mkali, na kunapata mwingine ana mambo, lakini ukimchokoza ako na mambo. Kuna ng'ombe ambayo ikiamua tu inataka kufata huyu jamaa, juu hiyo ng'ombe haionangi watu kama sisi venye tuko hapa, inaonanga tu mwenye anaivuka, inaonanga tu watu kama watatu. Sasa ikikutana inaona watu wengi, inaamua kufanya nini? Kufata. Lakini mostly sana sasa sisi maya bullfighting ya hisi sasa ya sahii ya hii mwaka ama hii miaka zetu zenye zimekuja sisi kama majensi inaleta shida juu vijana tunakuamilia ng'ombe, hata ng'ombe inajaribu kuturn haiwezi turn, ng'ombe inajaribu kujidefense haijaribu, ng'ombe paka inakanyaga watu. Wakati ng'ombe inasukuma ingine kwa ile nguvu yake, inapata sasa, badala ya kutoroka inapata sasa inapita na watu. Ndio maana tunakufa watu wengi kwa Sema mimi hata mimi kama kijana kweli tumeonywa mara mingi, mimi nikiwa among nikiwa kama mpiganashi wa ng'ombe hapa Kakamega County, mimi naweza ambia watu wenye tunashika ng'ombe tujaribu tuangalie, hata ukishika ng'ombe angalia ng'ombe iko kwa sehemu gani yenye unaweza kuwa unashika ng'ombe.
Labda wito kwa vijana.
Juu ng'ombe imejikunja, lakini wewe unajaribu kufanya nini? Kukunja ng'ombe. Wakati sisi ng'ombe inavuruta ingine. Kama hapa hivi sasa mimi kama Kenya One nimetoa mtu kama hizi ng'ombe zenye zilikuwa zinapigana hii my bullfighting ya mwisho. Nimetoa kijana hapo na amenipatia shilingi 200, nikamwambia congratulations, acha mimi ukule kuku. Juu akurudi chini hivi na hakuna mtu amemsaidia. Nikafuruta yeye nikaweka huku. Nikamwambia mtu wangu,